Ina coverage kubwa, ndio inafikiri miongoni mwa nchi chache ambazo mechi zake zote za ligi zinaonyeshwa. Sawa? Moja kwa moja unaziona mechi zote za ligi. Kitu hiyo unakwenda kuipata wapi? Some South Africa sio zote wanaonyesha DStv, sio zote na sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa kuna kila sababu ambayo inaweza kumfanya yeye akaweza kutamalaki akiwa kwenye klabu ya Yanga tofauti na kule ambako watu wangetamani kuweza kwenda.
Hivi Mzize ambaye kuna kipindi Mzize alikuwa anasemwa sana, yale kukosolewa sana, unaona imemjenga Mzize huyu ambaye leo kuna ofa vilabu kama Wydad.
Ni kawaida, yani ukiona wewe unaogopa kusemwa, basi ujue wewe una uwezi kukua. Kusemwa, kukashifiwa, kukejeliwa, kupuuza ndio kuna kujenga kama utakuwa una akili. Sawa? Eh? Kama utakuwa una akili, kwa sababu watu manake wanaona kwamba unahitaji kwenda zaidi ya hapo ulipo, ndio maana kufuata. Kwa hiyo inatakiwa uchukue yale maneno. Hakuna mtu ambaye aliweza kusema kama Cristiano Ronaldo, nadhani nakumbuka akiwa anaingia Manchester United anapewa jezi kubwa na nini, lakini akamwambia yeye baada ya kuwa anasema alikuwa anachukulia zile, anataka kuja kuwa prove wrong na amefanikiwa. The same to Messi na wengine wengi. Kwa hiyo watu walikuwa wanamsema ndio imemuongezea chachu. Msuva wakati yuko Yanga anaanza alisemwa sana, leo hii ni miongoni mwa heroes wa katika timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri wale watu walikuwa wanamsema kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kuna kitu ambacho anacho lakini bado akionyeshi, aidha kwa kujua au kutokujua, kwa wanamtaka akionyeshe. Ndio maana leo hii imeweza kumsaidia. Kwa hiyo ukichukulia zile comments, ukichukua criticism katika positive angles za kujenga, sisi wenyewe kila siku tunatukanwa, kila siku tunatukanwa, nyinyi mtakuwa mashahidi, tunasemwa sana, matusi yote unakutana na kwenye peji matusi 2000, sio rahisi eh? Matusi 2000 yanakuandama. Ila kwa sababu unajua unachokifanya, unaamini kile unachokifanya, na kwa nini wanakutukana na kesi kwa wako wanakufuatilia. Maana yake ndio maana leo wapo, kesho wapo, maana yake wanakufuatilia. Na kuna vingine vinawaingia dawa, tunawapa dawa, wanapona, wakipona, wanakutana kwenye uchizi, wanapata dawa, tutafika tu. Au si kweli?
Tushifti upande wa pili, twende kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kesho wana mechi na JKT Tanzania pale kwenye uwanja wa KMC Complex. Na hiyo mechi ni mechi yao ya mwisho kujiweka sawa ili waende wakavae Al Ahli Tripoli. Unaona hiyo mechi inaenda kuwajenga kwa kiasi kimoja au kingine, maana yake alicheza game ya kwanza akatoka sare na watoto wa Ibenge.
Nilizungumza mwanzo, ndio kana kuzungumza, wakakomenti, wakazungumza, nilisema kwamba Simba haikupata proper pre-season. Na hiyo kitu imekuja kuwasumbua. Nilizungumza mapema toka wako kule walikoenda. Nchi gani walikoenda?
Misri.
Misri kule Ismailia. Nilizungumza kwamba hawakupata proper. Kwa nini? Kwa sababu timu yao kwa sehemu kubwa ina wachezaji wengi ambao ni wapya na wengi ambao ni vijana ambao bado hawajakutana mazingira ya kiushindani kama ligi ya Tanzania. Ni wachezaji wazuri, lakini walikotokea ligi zao hazikuwa ngumu na bora kama ligi ya Tanzania. Lakini bado ni vijana wadogo na hawana experience. Kwa hiyo walitakiwa wapate muda mzuri wa kujiandaa na mrefu kwa wakati ili waweze kuanza kwa pamoja. Lakini pia walitakiwa wapate mechi nyingi zenye ushindani. Wenzao hawajacheza mechi nyingi, wamecheza mechi nne tu, lakini ni mechi hasa yani. Yaani mechi ambazo zinaweza kupatia picha ya jumla kuweza kuona. Ndio maana hata wameingia kwenye msimu ukiangalia watu kama kina Baleke, wakina Dube, ni kama vile walikuwa miaka miwili iliyopita kutokana na kipimo walichokipata. Kwa hiyo sasa there is no way, lazima utumie hii kipindi hiki kuweza kuta mechi ambazo mwalimu zitampa nafasi ya kuweza kutengeneza kikosi. Mpaka leo ukimwambia alale amke, ana kikosi cha kwanza bado hajajua wachezaji wengine, anawajua na vitu vingi anatakiwa vifanye ili aweze kuorganize. Kwa hizi mechi zinamsaidia kuendelea kujua timu yake ina nguvu kiasi gani, ina madhaifu gani na nani amtumie katika maeneo gani ili ampatie matokeo. Kwa hiyo wanafanya pre-season ndani ya mashindano.
Watu Ateba alivyokuja, Lionel Christian Ateba alivyokuja, watu wamemuimba sana, na game ya watoto wa Ibenge Al Hilal Omdurman akaonesha kwa kuscore goli moja. Unamwona ni Ateba ambayo alikuwepo USM Alger, ndio huyu sasa hivi na ataenda kuwasaidia Simba kwa kiasi kimoja au kingine.
Brother, mimi sio mshabiki, mimi najua mpira. Yaani mimi sio shabiki. Mashabiki ndio wanaweza kuambia atakuona pasi mbili tu. Yule mchezaji yule. Mimi sio shabiki. Mchezaji huwezi ukamwanalyze kwa mechi moja, mechi mbili, na ni mechi ya namna gani ambayo ameicheza ambapo unaweza kusema kwamba huyu leo sawa. No. Anatakiwa aingie kwenye mechi ya ushindani, timu iko serious na matokeo, unakutana na opponent ambaye ni mgumu, cheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Kwenye kuanzia mechi tano ndio unaweza ukaanza kuona. Lakini so far so good, ni mchezaji mzuri. Lakini wakati mwingine tunafahamu kwamba mchezaji mzuri inategemea na amezungukwa na kina nani na timu gani. Unaweza kawa tunakumbuka wote mtakuwa mashahidi Fernando Torres Baada ya kumchukua Chelsea hakufanya kitu. Kwa hiyo ni kawaida kwa hasa kwa washambuliaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuweze kuangalia lile kundi linalomzunguka, viungo wake, mawinga wake, nini watakwenda kumuofa basi, lakini so far so good, ni mchezaji mzuri ambaye ana experience kubwa kwa michuano ya kimataifa.
Hivi wekundu wa Msimbazi Simba unawaona wakifuzu shirikisho makundi?
Ni ngumu, ingawa watu hawatapenda kusikia hivi, mimi napenda kuwa mkweli, sio rahisi. Wanaweza wakafuzu lakini wafanye kazi. Yaani sio kwamba eti wakae walale, no. Kikosi chao bado hakijawa imara ukompea na Al Hilal, lakini ni timu ambayo ni timu kubwa, ina experience kubwa ya michuano. Washaingia robo finali mara kadhaa, wanajua kucheza nyumbani na away, na hasa faida yao ni ya nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, wameweza kucement matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa hizo factors za nje ya uwanja wanaweza kufanya kitu, sababu hata ukiingia bwana, hii ni timu kubwa, ni Simba Tanzania hii, ongea ongea ni makundi ndio, sio hatua za awali. Kwa hiyo inaweza kwenda kuwatengenezea kitu wachezaji wakaamini kwamba hapa tulipokuja sio sehemu ya kuingia na kutoka, lakini kwa maana ya vikosi ukiangalia, kwa maana ya ubora, Al Ahli Tripoli ni bora kuliko Simba, lakini Simba anakwenda kama timu kubwa, ni kama Real Madrid. Kuna misimu naiona haiko vizuri, lakini anafika mpaka finali ya klabu bingwa barani Ulaya kutokana na yale mazoea ya michuano ameshaizoea, anaamini kwamba ni sehemu ambayo deserve kuweza kuchukua kombe.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru.